Wa kijiji hiki ni Wadoe ambao ni wengi na Wakwere ni wachache. Kijiji hiki kina ukubwa wa ardhi hekta 8213.7 na kina jumla ya wakazi 1536, wanaume 801 na wanawake 735. Aidha, kijiji kina kaya zipatazo 348. Kati ya hizo nyumba za tofali ni 50, nyumba za miti zilizoezekwa kwa bati zipo 240 na nyumba za miti zilizoezekwa kwa nyasi ziko 50. Namba 2, fursa zilizopo kijiji cha Mkoko. Kijiji cha Mkoko kina fursa ambazo tunaweza kuzitumia na kuleta maendeleo ya kijiji, kata hadi wilaya. Miongoni mwa fursa hizo ni kama zifuatazo. Kilimo cha umwagiliaji. Kijiji cha Mkoko kina maeneo mazuri ya kilimo cha umwagiliaji yanayozunguka mto Wami, hivyo kufanya kilimo cha umwagiliaji kuwa rahisi hapa kijijini. Namba 2, ufugaji mdogo mdogo. Kijiji cha Mkoko kina maeneo mazuri kwa ufugaji mdogo mdogo wa kuku, samaki, nyuki kutokana na uwepo wa maji na misitu. Hata hivyo, shughuli hizi zinafanyika kwa uchache hapa kijijini. Uwepo wa mawe ya shughuli mbalimbali. Ndugu Mheshimiwa, kijiji cha Mkoko kimezungukwa na mawe mengi ya aina mbalimbali ambayo yanaweza kutumika katika shughuli mbalimbali kama vile kokoto kwa ajili ya ujenzi, mawe ya kutengenezea marumaru na shughuli nyingine. Hivyo ndugu Mheshimiwa, tunaomba msaada wa kututafutia wafadhili kwa ajili ya uchimbaji wa mawe hayo. Changamoto zinazotukabili. Licha ya kuwa na fursa na maeneo mazuri, lakini bado kijiji kinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama zifuatazo. Kwa upande wa afya, taasisi ya afya inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile upungufu wa miundombinu ya umeme, upungufu wa watumishi, kwani watumishi wanaohitajika ni 7, waliopo ni 2, hivyo upungufu wetu ni 5. Ukosefu wa nyumba za watumishi, ukosefu wa jokofu la kuhifadhia dawa za chanjo. B. Changamoto katika taasisi ya elimu. Taasisi ya elimu inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinarudisha nyuma maendeleo ya elimu. Miongoni mwa changamoto hizo ni: 1, changamoto ya kuhamisha shule kutoka eneo iliyopo kuhamia katika eneo lililopendekezwa. Pili, upungufu wa walimu ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo ni 420, wavulana 212 na wasichana 208. Wanahitajika walimu 9, ila waliopo ni 4 na mmoja yupo masomoni, hivyo kufanya kituoni kuwepo walimu 3. Hivyo upungufu wa walimu, tunao upungufu wa walimu 5. Upungufu wa maji shuleni. Maji yaliyopo ni ya chumvi na hayatoshelezi mahitaji ya shuleni. Ukosefu wa miundombinu ya umeme na vifaa vya kufundishia na kujifunzia somo la TEHAMA. Mheshimiwa, pia ziko changamoto za ujumla katika kijiji. Licha ya kuwa na changamoto kwenye taasisi ya afya na elimu, kijiji nacho bado kina changamoto zifuatazo. 1, ukosefu na upungufu wa maji safi na umeme. Pili, Changamoto za mawasiliano licha ya kuwepo kwa mnara. Tatu, changamoto ya barabara kwani iliyopo inafikika wakati wa kiangazi tu. Nne, uingiaji wa mifugo kiholela na kusababisha uharibifu wa mashamba na barabara. Tano, upungufu wa watumishi, yaani wataalamu kama afisa kilimo, afisa mifugo. Sita, kutorudishiwa sheria ndogo zilizotungwa na vijiji na kusababisha utendaji wa kazi kuwa mgumu. Saba, mgogoro kati ya mwekezaji wa kijiji cha Mihuga na wananchi wa kijiji cha Mkoko. Hivyo ndugu mheshimiwa, tunaomba utusaidie kwa hali na mali kutatua changamoto zinazotukabili wananchi wa kijiji cha Mkoko ili kijiji chetu kiwe na maendeleo. Tunashukuru na tunatambua.